Kama Tundu Lissu anatusumbua kisiasa, futa mfumo wa vyama vingi, kibaki chama kimoja, simple and clear. Kwa sababu kikibaki chama kimoja mtamuondoa ndani ya chama chenu akose forum. Haya mambo ndio tunaozungumza kwamba hata tukijaribu kuwa wastaarabu tunaonewa, tunasukumwa ili tuwe wakorofi. Sasa mtu unamuona kabisa kwamba kukamatwa kwake hakukuwa sahihi, shtaka lake limeendeshwa isivyokuwa sahihi, yuko kule, mtu atakwambia sub judice, sub judice, what sub judice? Mawakili tuzungumze na tutoe kauli kuhusu wenzetu wanaoonewa. Hatutakiwi kupepesa macho. Na mimi niliwaambia watu ni kweli tunasaidiwa, lakini ukitusaidia hutununui, kwa sababu kama unatununua, chukua msaada wako, toka chukua. Tuheshimiane, serikali tuheshimu, sisi tuiheshimu, kwa sababu hatuchemshi gongo hapa, tunatetea wananchi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tutakapofika kutizama haki za wanachama wetu tusicheze, kwa sababu tukizoea watu watuchezee watatudharau. They should know that we can, na sisi ni wananchi vile vile, tuna taaluma, tunajua utaratibu. Kwa hiyo nia yetu ni nchi iwe na utulivu, lakini hatuwezi kuleta utulivu katika hali ya kutokuheshimiana kwa kiwango kilichomithilika. Yule ni rais mstaafu wa taasisi yetu, yule ni wakili. Hakuna kauli yoyote wala kitendo chochote cha uhaini kilichofanyika. Mwaka naye yuko ndani, kesi linaendelea, shauri linaahirishwa, watu wanakwenda kukaa. This is not fair. TLS inatoa document za legal aid kusaidia indigent people, ambayo ni mamlaka ya TLS kusaidia wananchi. Unaniandikia barua ita wanachama na docu brief wafanye wenyewe, kwa sababu lazima waheshimu wajibu wetu kujitolea, tuheshimiane. Inawezekana hatuna hela, lakini kutokuwa na hela sio kwamba hatuna akili. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, nalizungumza hili ni jambo linalo sana, kwa sababu watu wanatusaidia, tunawaheshimu, halafu hawatuheshimu. TLS ya mtu, chama chochote wala taasisi yoyote. Ukitupa msaada tutaupokea, lakini masharti ya hovyo hatutayafanya. Ndugu mgeni rasmi, vile ninatambua kwamba mahakama inapokuwa ikitekeleza wajibu wake inatakiwa iache ifanye kwa uhuru bila kuingiliwa, lakini ni pale ambapo fanya kwa utaratibu unaoeleweka. Kukemea kitu kinachofanyika kwa utaratibu usioeleweka tutakemea, na kwenye swala la Tundu Lissu tutaenda zaidi, hatutakubali mwenzetu aendelee kuonewa, kwa sababu tumewa engage, tumewaeleza akili. Narudia tena, yule sio muhaini, wamtoe. Vile vile kutoa maoni ya kutokuridhishwa sio kuingilia utaratibu wa mahakama, ni wajibu wetu. Hususan tukiwa tumeisha waambia, tukiwa hatujasema sawa, tukishawaambia wanapuuza ni sahihi, lazima tuwaambie, kwa sababu hatuwezi kuacha hali iendelee namna hii. Sisi tunakaa Arusha, mwenzetu tunakaa lock up kule, mtu anakaa na wahalifu, watu wameuawa, kuwagusa watu hatia wako lock up mpaka muda. That is not fair. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, hiyo ni changamoto na ni jambo linalotuumiza kama viongozi. Watu wanaweza wakatuona tuko kimya, hatuko kimya. Hii jambo linakera kwa sababu tunawaambia wahusika wanapuuza, tunawaambia wahusika hawazingatii, wengi hawaamini. Labda ukinipa gari au ukanijengea mfumo au uamini kwamba ninatakiwa nisimamie wajibu wangu wa kisheria. Hatufanyi biashara ya kuuza wajibu, tunatekeleza wajibu. Hapa ndipo penye kazi kubwa sana ambayo TLS tumekuwa tukiipata changamoto, hususan sisi viongozi, kwa sababu kuna baadhi wanashindwa kuelewa kwamba jukumu letu ni la kisheria.
Kwa hiyo ninapotekeleza jukumu langu usinitishe. Ukikamata mtu ukamfikisha mahakamani, mimi nikaja kumsaidia tukampa legal aid, usimshambulie wakili wala kutisha TLS, kwa sababu hatutakuogopa, tutaendelea kutekeleza wajibu wetu. Ukitaka tusifanye, futa kifungu hicho cha sheria. Na ndio jibu ambalo tumekuwa tukiwapa wenzetu kwamba hatufanyi sisi, hatutetei muhalifu wala hatusemi huyu mtu asikamatwe, lakini mtu akiomba huduma za msaada wa kisheria ni wajibu wetu kumpa kama anakidhi vigezo. Tusiadhibiwe kwa hilo. Limekuwa changamoto kubwa ambalo limeendelea na hali inakuwa sio nzuri. Imefika mpaka kuna mazingira watu wanaandika barua mahakamani, wanaiondolea TLS haki yake au wajibu wake wa kutoa legal aid kwa sababu mbalimbali. Mtu anaandika barua, unamuuliza unaondoaje haki ya kisheria au wajibu wa kisheria kwa barua, lakini mtu anakwambia ndio siasa, mmetaka siasa, tumeingia kwenye siasa. Kwa hiyo tunachojaribu kuonyesha kwamba members tujue kwamba licha ya maendeleo mazuri tunayopata kuna changamoto, lakini mimi nasema sisi kama viongozi wenu hatutaogopa, ili mradi natekeleza wajibu niliowekewa kisheria. Waliuawa, maelfu waliuawa, mamia walijeruhiwa, lakini niwapongeze TLS, mawakili, hususan mawakili mliojitoa kuwatetea wananchi waliofikishwa mahakamani kwa kesi kubwa kubwa za treason, arson na armed robbery. Mlifanya kazi ile kwa kujitoa usiku na mchana, mlisafiri kwa gharama zenu. Sisi kama TLS au kama viongozi wenu mlitupa ukubwa ambao hatustahili. Mungu awabariki sana. Na nizidi kuwashukuru wale ambao wanaendelea na mashauri yale. Tunajua kwamba yapo mashauri ambayo bado yanaendelea. Tuendelee kuwawakilisha watu wao. Nia yetu ni haki itendeke. Wafungwe wahalifu na wasiostajika kufungwa waachwe uraiani. Pamoja na mafanikio haya, ndugu mgeni rasmi, tumekuwa tukiendelea kupata changamoto mbalimbali. Mojawapo ni mapungufu ya kiutendaji katika mifumo ya utoaji haki pamoja na haki ya kuendeleza mageuzi ya kikatiba na kisheria. Tumekuwa na matatizo makubwa sana ya kiufundi. Yaani utoaji haki umekuwa pegged kwenye ufundi sana na kwenye kumaliza mashauri, yani kesi labda nimalize kesi 200 au kesi 50, lakini sio kusikiliza kwa namna ya kutatua migogoro, jambo ambalo linaongoza usumbufu kuliko kutatua. Halisaidii jamii, halisaidii mahakama, wala halisaidii mawakili. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba ni vizuri tuangalie na tupunguze kujikita kwenye masuala yetu ya kiufundi sana. Lakini vile vile kumekuwa na matumizi yasiyo sahihi ya mamlaka, hususan yanayofanywa na jeshi la polisi. Na kitendo hichi ni kile cha kukamata watu wanakaa nao zaidi. Sheria inamwambia yawezekana unakaa naye lakini kuna jambo unalichunguza. Sheria inakutaka uende mara moja kwa hakimu aliyoko karibu, ripoti, toa taarifa ili hatua zingine zichukuliwe na utaratibu uzingatiwe. Kwa sababu hatusemi tu, kwa sababu kuna wakati fulani ni muhimu ubaki na yule mtu kwa mazingira fulani, lakini fuata sasa matakwa ya sheria. Watu wanakamatwa, mtu polisi ukienda wanakwambia hatuna huyu mtu, baada ya wiki mbili wanamsafirisha kutoka point A mpaka point C kinyume cha utaratibu. Sasa tusiendeshe nchi bila kufuata misingi ya kisheria. Tuzingatie sheria na katiba. Sheria zetu zina mapungufu, lakini wasimamizi wengi wa sheria wana mapungufu zaidi kuliko sheria. Moja ya changamoto tulizozipata ni kwamba nitoe mfano, Tulipata moja ya tukio, hata kama wakili ana chama cha siasa amefanya vibaya mahakamani, tuna utaratibu sisi wa kumwajibisha. Mlete kwetu sisi wenyewe kama TLS. Na nilikuwa nikizungumza na jaji, niliwasilisha kwa jaji mkuu na tulizungumza na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Jaji mstaafu Makaramba kwamba kumekuwa na tendency ya sisi mawakili kujisahau kwenye nidhamu. Nilisema ili hatutalikubali, hata kama tunalindana, tusiumize wananchi. Tutaanza kuenforce very serious wale wote ambao walipewa maamuzi na hawataki kutekeleza, hicho kikombe tutakunywesha tu, kwa sababu hii ni taaluma, lazima tuilinde. If we cannot self regulate, nani ataturegulate? Ndio maana tunakwenda pale advocate committee. Mimi nimewahi kufika advocate committee pale, ilikuwa ni ajabu ukifika kule ndani, yani ni kwa sababu tumeshindwa kujiregulate, hatuna nidhamu. Tunafika pale nilifika siku moja, kitu kilichotokea pale ndani nilishindwa kuvumilia. Ni mambo ambayo huwezi kuyaona, lakini je, sisi tunajibehave vipi? Tunachukua kesi za wateja, umepokea hela za watu, hutaki kuzifanyia kazi. Unapewa maagizo na kamati yako ya maadili, nenda katekeleze hili ufanye. Kuanzia mwezi ujao, kwa sababu tulitoa kale ka allowance ka Aprili, kuanzia mwezi ujao tutatekeleza sheria ili tuhakikishe wananchi wako salama. Lakini jambo la pili ambalo tunalizungumza ni namna ya kutriti mawakili vile vile. Mawakili wanapokuwa wakitekeleza wajibu wao, akifanya jambo ambalo ni kinyume, tuna kanuni zetu zinazotuongoza. Akifanya mahakamani kuna utaratibu. Tuliona moja ya tukio la ajabu kabisa, wakili mmoja alikuwa akipigwa mahakamani kama watu wanaua nyoka. Niliona wakipiga wakili Mahinyila. Na wengine ukiwauliza wanakuambia yule ni Chadema. Hakuna kuwa Chadema hakuruhusiwi wakili kupigwa, kwa sababu wakili huruhusiwi kuwa kiongozi wa chama cha siasa na ukawa kwenye governing council. Lakini ukiwa wakili wa kawaida uko CCM sawa, uko Chadema sawa, vaa uniform za chama chako utakavyo, ili mradi usichanganye professional na chama chako. Tuliona matukio kama haya, lakini ukweli nashukuru kwamba baada ya tukio kama hili tumechukua hatua kubwa sana za kulifanyia kazi. Lakini baadhi ya mambo ambayo yanatuumiza bado sisi kama mawakili na tunatakiwa tuyajadili na kuyatizama bila hofu ni wanachama wenzetu. Unajua, mti mbichi ukitendewa visivyo inakuwaje kwa mti mkavu? Sisi kama viongozi tumeraise kwenye mamlaka husika na tunafikiri uendeshaji wa shauri la Tundu Lissu hauzingatii uadilifu wala sheria zinavyotaka. Na tukitoka hapa tuzungumze, hatutakiwi kuogopa, kwa sababu kama ni rungu silitaanza na sisi viongozi wenu. Tusiruhusu rais aone, kiongozi mwenzetu aonewe. Ule sio uendeshaji wa shauri la namna ile. Shauri ambalo limekwisha anza linasitishwa, kunakuwa na rufaa za ajabu katikati, watu wanaandika barua za malalamiko, mwenzetu yule ni mdhaifu, mwili wake unamuona, mwaka naye yuko ndani anazunguka. Na wote tuliona ukamataji, na all we are lawyers in this room.